Kuhusu rentrée parlementaire ya le 15 ya hii mwezi yenye tulikuwa ndani na mission yenye certains élus biko nayo huku kwetu kufatana insécurité yenye tuko napitia mauaji. Bo mimi niko na ninashukuru kwanza wa député surtout ba huku kwetu, mimi nabashukuru sana kukazi yenye banafaa juu ya kuelewesha population yetu gisi tuko sawa bichiru donge banatuonesha gisi biko natuonesha maana wanasema mtu mwenye asiki yake onyo conséquence njo inamuoneshaka inamfundishaka. Mimi nafurahi iliko leçon yenye banatupatia juu gisi Maître Omar une fois dans l'histoire njo mimi nakuwa naye d'accord kwenye anasema que ba parlementaire balikuwa kabisa mobilisés. Ona mtu mwasha avute plus de combien bana dépasser akose hata 60% juu ya raison moya ya kutosha, sijui nani akose juu ya vie sociale yabo inashuka, sijui vitu gani, lakini hakuya kuwaka hata initiative ya vile juu ya hii massacre, hata bauwe sasa ngandi, hata bauwe desa, hata bauwe combien, hakuna mwenye shaka mobiliser bengine ba parlementaire juu ya kufanya kitu ya vile. Donc bao banaangalia maisha yabo, iko na tukase kuivi, iko na tukase kuivi, iko na tukase kuivi, njo banajimobiliser juu ya kumutupa kumtosha, lakini kusema watajimobiliser juu ya cause yenye iliachaka banaenda kule akose kureprésenter population iko accessoire. Sasa mimi niko na bashukuru juu banaonesha ile ujinga, banaonesha, wanasema tunabaonesha gisi muko bajinga nyie benye mnakuwa natupatia mavoix juu tunafaka tunalipanaka, tunakuletea polo na unatupatia voix, tunamalizia na hakuna mweko na deni ya mwingine. Kitu yenye niko na shangala ni hii: kuko badéputé kuliste kuile feuille de route, kuko badéputé ba huku ba mu territoire ya Lubero, ba mu territoire ya Beni, ba mu territoire ya vile ya Beni, vile ya Butembo, benye saa zingine hata habakufika huku, lakini juu kunakuwa neno ya kusema nani bana budgétiser ile na kunakuwa ma frais de mission banakuya, banasema donc frais de mission njo yenye banafata na juu muile mutakuwa na muko na ma prime de risque, vyote vitakuwa kule, banakuya hata mnani mu groupe mwanje wanasema na huyu député huyu wa kiburi naye anaitika kukuya juu kuko mission, kuko frais de mission. Mimi nasema pole pole sana, manake kwenye tunafikia leo inanja fika wakati yenye ingikuwa population ya huku kwetu ina raisonnaka kabisa sawa. Kama mtu anafika tawa kusema anapostuler, banakona ke huko mweseri juu bananja aona gisi aba manake huyu na anafanyikana saa bale, manake ekiria ya batu benye banakuwaka banapostulaka njo aba juu banatudécevoir mpaka ku niveau zéro, manake banenda donc nani ma nani banenda tufikishia ku expiration ya nani ya uchaguzi, manake inakuwa sasa inakuwa expiré, donc haina maana kusema mbo huyu njo tuchague aende tureprésenter juu kwenye banatuonesha antuka inatufikisha kumwisho na ni leçon kumutu mwenye anaweza sikia, lakini wanasemanga mtu mwenye atakufa hasiki yake. Ndio maana utaona tena bengine tu mwile habatasikia hata kitu tena, bale bale watakuya bebiko nakia kwa ku frais de mission, bamalize mission barudie juu baganye quelque chose tena, batakuya kwa banakwambia sisi sasa sie njo tuko na kureprésenter tena utuchague, njo kwa banasema kama mwenye atakufa hasiki yake tena, unasikia sie wale watu batakufa tena, banaongezea tu wale banaendelea kubapigia mikono. Vraiment kungambo ya badéputé mimi na baféliciter juu banatuonesha yenye biko na banatuonesha roho yabo face na population yenye banasema biko na représenter, na mimi nabashukuru vile juu banaonesha que kukuya abo huku inomba kukwe motivation. Bila motivation hawezi kuya. Kama banakuya leo ni badéputé ba huku tena, unaona gisi bali ba piéger vale vale benye Vital Kamerhe alikuwa na hemia hemia. Eh bwana, kuko batu babiko na stratégie parmi bale benye niko nasema kunani ku feuille de route, kuko benye alikuwa na hemia hemia, sasa anapita pale ku perchoir ati anasema na muhemia hemia mpaka na retirer parole. Sasa wale njo benye anatuma sasa, muende kwenu, mwendo na benye biko nafanyika juu kuko frais de mission anakuya, donc anaonesha que haiko d'accord na vyenye tuko navyo, mais anakuya juu iko na frais de mission.
Donc mama Helene uko na féliciter batu mabaya.